Mimi nilikuja hapa mwaka 90, nilikuwa katibu tarafa kuzuia bidhaa. Hata mimi ni yani, kwa sababu sikupata mahali pa kuzungumzia. Lakini mwenyekiti, mimi nimefurahi kwamba umetutaarifu hapa. Sisi kama chama tuliyeshika hatamu za chama, lakini tena tunaanza tukitoka huku tukienda kule tunashauriwa vinginevyo. Mimi ninavyofahamu sasa hivi ile TRA imemshauri huyu kwamba atafanya hivi. Wameanzisha vikundi vinaitwa sijui mgambo, wanawaibia watu sana. Kwa mimi mwenyekiti leo mimi nifurahi sana kutuita sisi kwamba hizi kamati ya siasa ndio inafunga mambo, lakini tuna mjumbe wetu ndani ya kamati hii. Mimi nilidhani kamati yenu ya siasa ya hapa Tunduma ikubali kwamba mlinzi wetu naye ndio mumkalishe kwamba bwana, haya ulioweka haya ni sawa na chama chetu kinavyozungumza, kwa sababu yeye ndio mkubwa, ndio top. Mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa nilipokuwa mwenyekiti, nilipokuwa katibu tarafa. Tulikubaliana kwamba vitu vilivyopo ng'ambo kule kama mlivyozungumza hapa, tuwe tuna enjoy wote hapa, na sana sana mtu kipindi kile ilikuwa ukiwa na vitu ulivyonunua vinazidi 200,000 lazima ulipe ushuru, lazima ulipe ushuru. Na hata hivyo tuliweka mpaka kwamba TRA kwa eneo la kilomita 10 vitu vionekane tu, tuwe tuna enjoy huo hii nani hii mpaka.
Ndugu mwenyekiti, ombi langu, wakati mimi nimejifunza kupitia hii CCM, CCM tukishinda tunabweteka na ushindi tulio upata, hasa Tunduma. Lakini saa hizi panazidi kuwa na hali ya hewa ambayo sio nzuri kati ya chama na serikali. Ni kama kuna vita baridi kati ya chama na serikali. Ni kwa nini nasema hivi? Wakati halmashauri imeshikwa na wapinzani, haya mambo ya sukari hayakuwepo. Lakini kule juu alikuwa mheshimiwa rais huyu huyu. Sasa tunajiuliza, wale kwa nini kulikuwa na utulivu huo wa sukari na serikali ni hii? Kwa nini sasa? Ina maana serikali ya kwetu haipendi Chama cha Mapinduzi kishike dola hapa. Na ukienda ukiuliza, anasema mkishika nyinyi soruba zinakuwa kubwa. Lakini hapo awali, hapo nyuma, utaratibu wa sukari walikuwa wanaruhusu mpaka kilo 20. Hutakiwi kulipia custom. Lakini leo hii unafikia mpaka sukari inanyang'anywa kilo 1. Sasa hapa kuna mama zetu, umri huu atanyanyuka kwenda kuifuata sukari ng'ambo. Vijana wamejiajiri hapa, nondo huwa zinapigwa, vijana wanapiga nondo, lakini wamejiajiri tu kuvusha kilo 20 auze pale bibi kamfikie. Na ile ajira tunasema vijana tumelalamika siku zote kwamba ajira hazipo. Na Mheshimiwa Rais alipokuja Ujirani Mwema alisema hapa ndipo pakutajirika. Sasa kilo 20 amepakia ni gari kuuza ile imufikie mlaji wa hapa hapa Tunduma, wala aendi nayo Mbeya, wala aendi nayo Mbozi.
Na kama ni machinga atalipia kitambulisho cha ujasiriamali.
Ndio manake.
Ndio manake.
Sasa machinga kauze nini? Hiyo sukari ni umachinga, atoe pala lete hapa. Haya, mimi ni mvivu kuinuka kwenda ng'ambo, inanikuta nilipo. Tumewakuta hapa wakina mama wamejitwisha sukari kichwani, anazungusha, anaingia kila ofisi.
Hebu tuangalie, twende kwenye vyombo vya usalama hivyo, kantini kule, tukaangalie kama sukari wanayotumia ni ya Tanzania.
Ni ya Tanzania.
Leo hii mimi toka niko hapa, hata rangi ya sukari ya Tanzania siifahamu. Wanatupa wakati mgumu kuzisaka kura za CCM. Saa hizi natakiwa watu wajifunze mabadiliko makubwa kupitia chama tawala, wale matunda yao. Kwa hiyo tukuombe kwa unyenyekevu mwenyekiti, sisi kama wazee tunakuamini, tunakutegemea, una mbawa kubwa. Wewe hapo ulipo ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Vitu vingine ukikuta serikali inakwamisha, hebu fanya utaratibu ili tuokoe walio wengi. Wewe unaokoa ni wapiga kura wako ili uendelee kusifiwa. Tujengee misingi mwenyekiti. La pili, tuna barabara hizi ambazo waliombwa watu bila kulipwa hata shilingi 100, wakavunja zile nyumba. Mwenyekiti, ukipita na bodaboda wengine hatufiki nyumbani na kuacha kule barabarani, unafikiri umekwepa mpiga nondo, unaanza tena kutembea toka barabarani kwenda nyumbani, wanakudaka hapa katikati. Zimekuwa ni makorongo. Hebu sasa, kwa kuwa madiwani ni wa kwetu na halmashauri ni ya kwetu, tuzungumze madiwani kwenye nani serikali nani kwenye WDC zao huko, watutengenezee hizo barabara ziwe na mitaro.
Kitengo hiki cha baraza la wazee kwa sehemu kimepewa nguvu ya kupiga kelele, ya kutamka, ya kuwa na tamko ambalo linaweza likawa likaleta afya kwenye mji wetu wa Tunduma. Ni kweli, kwa mfano mimi ni Mnyamwanga, lakini mimi Mnyamwanga nina ndugu zangu wako pale ng'ambo. Inatia huzuni kwamba mimi ninapotoka hapa makambini nikitaka kwenda kumsalimia kaka yangu pale, kubeba viazi vya shilingi 1000 inaonekana tayari nimebeba magendo, naenda na nyang'anyo labda. Lakini bado hata yeye akibeba kule labda maungu tu, maana sisi Wanyamwanga tunakula yale madudu. Maungu tu linaonekana labda ni kitu ambacho ni fair, anaweza akaleta huko hata kama ni gunia. Yenyewe sio magendo. Lakini kwa mfano akileta sukari kilo 1 inaonekana tayari kabeba magendo. Friend border maana yake nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, border post maana yake nini? Hata tukiingia kwenye hivyo vyombo vya kamati ya ulinzi na usalama, maana yake nini? Tufurahie nini kwa sisi hapa Wanatunduma ambao boda yetu hii katika boda zote katika Afrika sijui, lakini inawezekana hii boda yetu ilikuwa ni boda ambayo chumba kimoja Zambia, chumba kingine Tanzania. Lakini asante kwa Mungu wamekuja kututengenezea vizuri. Mtu ambaye alitaka kusema kwamba mimi nataka fidia, ilikuwa sisi wengine tumpige mawe, kwa sababu ilikuwa haina maana nzuri kwamba yani tunatengeneza sasa barabara ziwe nzuri alafu tena wewe unataka fidia. Lakini leo inaonekana kuna magogo ambayo haijawahi tokea duniani. Labda sijui, labda boda zingine huko. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa na umri mdogo miaka 20, nimefika boda ya Sudani na Uganda, boda ya Rwanda na Uganda, maana nimepigana vita ya Uganda kwa Idi Amin. Boda hii ilikuwa ni boda pekee katika boda. Hata pale Kenya na Uganda, na ni Kenya na Tanzania, nilimbuga kutoka hapa na wapi kule. Lakini sisi hapa tulikuwa tofauti. Sisi baraza la wazee tupige kelele, ikiwezekana tupige kelele. Tunakoelekea tutabondwa mawe mwaka 2024, 2025. Tutashindwa kuwanadi wagombea wetu kupitia hili. Mwenyekiti wetu, narudia kusema kama alivyosema mwalimu mstaafu, mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Kama mjumbe halali wa kamati ya siasa ya wilaya, atuone wazee kwamba tunatoa tamko kwamba ili hapana alegeze, kwa sababu tunapoenda siku nzuri, tena siku nzuri kabisa, wala tusimuunye maneno. Tunaenda kubaya. Mama zetu wamenyang'anya mpaka mikaa. Ule ni uhuni ule.
Omba sana maana hilo tukasie sana kwa ajili ya barabara hizo ambazo wamefunga, zimetuletea kero kubwa sana. Yaani wao wanasema tu ni si mlikuwa mnasema kwamba unaona sasa serikali yenu ndio lipo sasa hivi. Yaani nini wafunge barabara hizo ulivyoongea kwamba waweke iwe kama walivyoweka to ile hapa kama wanataka, lakini sio kufunga mijiwe ile wamefanya, hapana, ni kero sana.
Safi. Safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Miaka 44 ya CCM oye. Ndugu viongozi na wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi wa CCM wilaya Momba, niwashukuru sana kwanza kwa uvumilivu wenu, lakini kwa michango ambayo na ushauri umeendelea kutoa kwa maslahi mapana ya chama na serikali yetu. Daktari Magufuli alipokuja hapa akikutana na rais mwenza wa Zambia, alizungumza vitu vizuri sana, wananchi tukafurahi sana kwamba tunapaswa tufurahie huu jirani mwema, na akatumia lugha nzuri tu kwamba wewe Mtanzania huku ukitaka kwenda kule kuoa nenda kaoe, nimekuruhusu. Alisema hajasema? Alisema. Wewe Mzambia nakuruhusu, njoo huku uchukue mwanamke mzuri, huku una wanawake wazuri. Akasema vizuri kabisa, watu wakafurahi pale. Rais wa Tanzania anafurahi, rais wa Zambia anafurahi. Lakini tunufaike na mpaka, fanyeni biashara vizuri. Watu wa huku njoeni huku kwa distance ile ambayo ilikuwa imezungumzwa na inajulikana. Lakini pia tuna msingi wa ujirani mwema wa namna ambavyo tunawasiliana. Kwa hivi vitu kwa swala la sukari ni jambo ambalo na sisi tumeendelea kuliangalia. Hata tulipofuatilia taarifa za serikali zinasema hawajamkatalia mtu kununua sukari ya kwenda kula nyumbani kwake. Hayo mlioyasema mimi niwashukuru, lakini niwaambie yote mlioyasema tumeyachukua. Hili la sukari, hili la barabara na mambo mengine tumeyachukua, na tasafu tumeyachukua, na mwanzo nilishaeleza kwamba tunaendelea kuzungumza na serikali yetu, kwa sababu msingi wa chama chetu cha Mapinduzi, tunaposema ile serikali ni ya CCM, ni kwa msingi ya kuwafuatilia kile ambacho tuliwaahidi wananchi kwenye kampeni ndicho serikali inavyofanya, sio kwenye maoni yetu, mwenyekiti unataka nini au wewe mwana CCM unataka nini. Serikali imeshapewa maelekezo nini wanatakiwa wafanye kupitia kitabu cha ilani. Na ndio maana Magufuli huwa anasema siku zote, rais wetu mpendwa, tumewapa wamachinga vitambulisho ili wao shughuli zozote wanazozifanya. Amezungumza mzee kule habari ya Maungu. Maungu kwa jina halijaandikwa kwenye ilani, lakini kwa maana ya maliasili, kwa sababu Maungu ni maliasili, vimetamkwa mle namna ambavyo serikali imeelekezwa itimize. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havijatajwa moja kwa moja. Kwa hata kikodi kuna vitu ambavyo mtu huwezi ukakadilika kirahisi au ukawa unalipa kirahisi kwamba hiki ukilipe hivi. Ndio maana serikali ya Daktari John Pombe Magufuli kupitia Magufuli mwenyewe, sio kwamba aliyatoa kichwani, aliyasisitiza aliyokuwa ameandikwa kwenye ilani yao kwamba kupitia biashara hizi zinazofanya ndogo ndogo, kama alivyosema huyu bibi hana uwezo wa kwenda Zambia akanunua kilo moja, uzee ulishamuandama na nini, lakini ananunuaje? Ndio maana TASAF ikaja ikasogea pale, msaidie maisha ya kila siku, ainunue sukari iliyo karibu yake. Mnasema hamjaiona sukari ya Tanzania. Mimi nawapongezeni sana kwa hayo mlioyasema, lakini sisi tuseme tutaendelea kusema na serikali yetu. Sisi hatutumiagi nguvu, tunatumiaga, sisi ni chombo kile kinaitwa ni chombo cha dola, mamlaka, chombo cha dola. Sisi ni mamlaka ya chombo cha ushawishi.
Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye!
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.